The Minutes TV kwa habari za wasanii, tupo live na maisha. Subscribe.
E bwana, mambo ni aje everybody. Hopefully mko poa na mnazidi kuenjoy life. It's your boy Mr. BPT, ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Eric Pixon, the baddest presenter in town. Niko na Mnyamwezi hapa bwana. Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Yeah, fresh.
Ai bwana, mimi naitwa Bonish David all the way from Mbeya City, Amanyambara, Amanyakidon, professional classic sana. Na kazi yetu leo ni ku open up zile big story in town. Niko na Eric Pixon, anapatikana Instagram, the same as Bonish David on Instagram anapatikana. Kazi yetu nini? Ni kuwaletea story kibao katika YouTube channel yetu The Minutes TV. Bwana Eric, leo tuna nini?
Yes, of course. Siku hii hapa ya leo bwana, ni bado tunaendelea ku bang bang na stori za msanii Diamond Platnumz kuendelea kusumbua mitandao ya kijamii na nywele zake alizozisuka design fulani, hata kwenye nyimbo ya Jibebe aliimba zinaitwaje zile nywele?
Yeah. Design kwa jina sijui fresh.
Za Mobeto.
Brother, utafungwa brother.
Aya, okay, siwe kesi. Issue ni kwamba Diamond Platnumz amezidi kumake gumzo sana au kutengeneza gumzo kupitia mitandao ya kijamii na sehemu zingine kutokana na issue nzima ya kusuka nywele ndefu aina ya rasta na pia aliweza kuvaa heleni ambayo design fulani ilikuwa sio ya kuchomeka masikioni bali ining'inia, ambayo ni jambo liliweza kuumiza akili za watu wengi sana. Watu hadi wakamkumbuka Alikiba wakasema imekuwa ni pasua kichwa.
Yeah, kweli.
Yes, issue ni kwamba sasa baadaye akaja msanii mwingine Gigymoney aka appreciate kile kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya kusuka nywele za design hiyo hapo. Then bwana, wewe unadhani Gigi kweli ni kiki au vipi?
Na Gigi kama kawaida, Gigi bwana, si tushamzoea Gigi ni mtu wa kike. Na alifanya hivyo kwa sababu alijua tu kwamba issue ya Diamond Platnumz ita trend, so ili naye ya trend lazima apite mule mnyama ambapo kapita. Lakini issue ya Diamond Platnumz jamani, imekuwa ni kubwa sana, imeenda mpaka Trace Music, watu wanaiangalia. Ni Trace ni moja kati ya platform ambayo ina support sana industry ya music. So unaona kama Trace wenyewe wame appreciate kile ambacho Diamond kakifanya, kwa inaonyesha Diamond ame break up internet kwa kuanzia juzi jana mpaka leo.
Yeah, appreciate, yeah.
So labda wewe maoni yako ni nini sana Eric Pixon?
Kama utakuwa unakumbuka ni kwamba na Gigymoney kuna kipindi alisema anatamani kuzaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana maisha ya Diamond. Kwa upande wangu mimi siwezi nikamwongelea chochote kile kwa sababu ni mtu ambaye anatembea na kiki ambazo zinamfanya nini akue. So unajua vitu kama hivyo.
Lakini ukiangalia ile caption ya Gigymoney inaonyesha kabisa kwamba anauelewa uhusiano kati ya Mama D na Diamond Platnumz. Nikimzungumzia Mama D namzungumzia Hamisa Mobeto. Wewe hilo unaichukulieje kwamba Gigymoney bado anauelewa mziki wa Diamond au ana support ile couple kati ya Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz?
Yaani ukileta kapo ya Hamisa Mobeto pamoja na Diamond Platnumz, Gigymoney ni lazima aisupport.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni kutokana na wote wanatembea na kiki ya Diamond Platnumz. Hamisa Mobeto amekuwa ni mtu ambaye anatembea na wale watu wenye kiki. Utakumbuka kwamba mtoto wake wa kwanza amezaa na Majay, umeona watu wakubwa wakubwa.
Yes.
Then wa pili Daylan amezaa na nani? Na Diamond Platnumz.
Yes.
Lakini bado tu ni mtu ambaye amefind chance ambayo imemfanya yeye aendelee kuonekana nini kila siku. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hapa naweza nikasema Hamisa Mobeto, Gigymoney, Diamond Platnumz kwa Tanzania the yani icon ya kiki. Unajua hivi vitu kama hivyo.
Okay.
Ya, kwa hiyo ninakuwa kwa upande wangu mimi ukiniletea habari za Gigymoney, Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz, naona wote ni wa aina moja.
Kwa hiyo mimi nadhani Eric Pixon amefunga kwa hilo. Endelea kutufuatilia ni Instagram, tunapatikana pia YouTube The Minutes TV, tunapatikana ni 255 till I die, inazungumzia Tanzania baby.
The Minutes TV kwa habari za wasanii, tupo live na maisha. Subscribe.